Tunaingia kwenye mjadala mkubwa, na nyinyi Dodoma leo tunawashirikisha kama sehemu ya wananchi wa Dodoma kwa ajili ya kupitia na kupata namna nzuri ya kuitengeneza hii sheria. Mahakama Kuu ilituelekeza kwamba kumekuwa na udhaifu katika sheria hii, kwamba mtoto umri wa serikali ya hapa Tanzania ni miaka 18, lakini kwenye kuoa ikashushwa, watoto wa kike wakawa wanaolewa kuanzia miaka 15, 14 kwa majadiliano au ridhaa ya wazazi. Sasa kuna wananchi walisema hata lazima sasa tuipitie hii sheria upya, kwa sababu tunataka viendane na sheria mama inayosema umri wa Mtanzania ni miaka 18. Ukifika miaka 18 ndio unaweza ukapata huduma zote, ukapewa haki ya kupiga kura, ukapewa haki zote za kimsingi. Sasa kwa nini huyu muolewaji tumshushe daraja? Kwa hiyo kifungu cha 13 na 17 cha sheria ya ndoa hivi ndio vilikuwa vinabishaniwa. Na baada ya kuwa hukumu ile imetoka, wizara yenye jukumu hilo ni wizara yetu ya Katiba na Sheria. Tungeweza kukaa peke yetu huko tukajifungia, lakini tukaona hii sheria inaenda kutumika kwa wananchi, na kama ni wananchi tuwashirikishe, wanaweza kawa na mawazo mazuri namna ya kuitengeneza hii sheria. Kwa hiyo tulishafungua mijadala hii. Huu sio mjadala wa kwanza kwa hapa Dodoma, ila tulianza na viongozi wa dini pale Dar es Salaam na tumetembea mikoani kwa ajili ya kutafuta mawazo.
Ya mwaka 2007 ambayo ilielekeza serikali kuchukua hatua kufanyia marekebisho sheria ya ndoa kwenye vifungu vilivyotajwa 13 na 17 kwa minajili kwamba vinakinzana na ibara za katiba zilizotajwa 12 na 26 za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo la ulinzi wa wanawake au watoto wa kike. Mheshimiwa Naibu Waziri, ikiwa ni moja ya majukumu ya Wizara ya Katiba na Sheria kuhakikisha haki zinakuzwa, kulinda na zinanufaisha wananchi wetu na kuhakikisha tunakuwa na sheria ambazo ni mwafaka na zinazolenga kuweka mazingira wezeshi kwa makundi yote ya kijamii ikiwemo wanawake kuweza kunufaika na mifumo mizima ya upatikanaji haki, lakini kupata fursa ya kushiriki vyema katika shughuli za maendeleo. Tuliona katika hatua ya awali kama wizara yako Mheshimiwa Naibu Waziri, tuje na andiko la kiserikali, na ili andiko lilitokana na wizara na taasisi za serikali kukutana kuona namna bora ya kutekeleza maelekezo ya mahakama, namna bora ya kuhakikisha tunalinda haki za wanawake na watoto wa kike kwa kuzingatia maudhui na kilichoelekezwa kwenye hukumu za mahakama na hasa hukumu ya rufani. Mheshimiwa Naibu Waziri, timu yako baada ya kupata andiko na kwa maelekezo yako tulianza kukutana na wadau mbalimbali, viongozi wa dini kwa mkoa wa Mwanza, Arusha na Dar es Salaam, ambacho kikao cha Dar es Salaam kiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na walikuwepo Mheshimiwa Waziri. Lakini mnamo pia Januari mwaka huu tukakutana na kamati ya kudumu ya Katiba na Sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuliwasilisha, baada ya maoni hayo tukaona tuwasilishe marekebisho kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, Bunge likaelekeza kwamba kutokana na unyeti wa sheria hii, sheria ya ndoa mwaka 1971, ni vyema sasa tupate maoni zaidi, kwa sababu msingi wa sheria hii wakati unatungwa ilikuwa ni maridhiano ya vikundi mbalimbali vya kidini, viongozi wa kijamii na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ndio msingi huo, Mheshimiwa Naibu Waziri, imepelekea wizara yako iendelee kukutana na wadau kama ambao wako mbele yako leo hii, waheshimiwa wabunge kutoka mkoa wa Dodoma, wenye viti wa halmashauri, kwa misingi kwamba wanabeba maoni na mapendekezo ya halmashauri zao kutoka kwa madiwani ambao ni wawakilishi wananchi pia, Lakini pia na waandishi wa habari ambao wamekuwa wakitolea taarifa mbalimbali kuhusiana na haki zote za ulinzi wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini na haki za wanawake.
Mtihani wa darasa la saba usiwe wa mwisho, tuuone kama mtihani ambao unatoa njia panda, mmoja anaenda kwenye ufundi, mmoja anaenda kwenye sekondari. Kwa hiyo mtoto huyo, mahakama ile sheria ya mahakama ya kuruhusu miaka 14 itakuwa imekwepwa. Ile wazazi miaka 15 tutakuwa tumekwepa, kwa sababu bado huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo atafika mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, si tu kwamba tutakuwa tumemlinda mwanafunzi, lakini ule wasiwasi wetu kwamba mtoto akiolewa akiwa na umri wa miaka 14 akili yake itakuwa imepevuka, tutakuwa tumeshamuongezea maarifa tayari.
Tunakubaliana kweli kwamba mtoto mdogo haelewi? Yaani ukitoka hapa wewe Pinda ukafika kwa mwanangu mdogo wa miaka 5 ukasema wewe babake, anakubali? Hawezi kukubali. Kwa hiyo si kweli kwamba mtoto haelewi. Na kama tunakubaliana kwamba mtoto haelewi, sasa kwa nini tusimwandikishe darasa la 7 akiwa na miaka hiyo 15? Ndio tukamwandikisha darasa la kwanza ili awe na uelewa mkubwa. Kwa hiyo tunapeleka watoto shule sasa ili wakajifunze nini wakati hawaelewi? Tungengoja miaka 15 sasa uanze chekechea, kwa sababu wewe sasa unaelewa. Ujenzi wa taifa bora lenye nidhamu uanzie ngazi ya kaya. Tusilazimishe sheria. Na naona hapa tutachanganya kati ya sheria ya ndoa na uhuru wa watu kupata faragha. Hivi nchi hii tunataka kusema kwamba tukitunga hii sheria, kwa hiyo muoaji atakuwa bikira na muolewaji atakuwa bikira? Maana twende, mimi nataka niwape tu hapa maoni yangu ili muyafanyie kazi. Na kama watakuwa sio bikira, sheria inasemaje? Walijifunza lini?
Wapelekwe mahakamani.
Wapelekwe mahakamani wakachukue miaka 30? Maana tunachanganya mambo hapa. Kwa sababu kuna masuala ya mahusiano. Kuna masuala ya mahusiano. Hawa watoto wetu, utamaduni wetu wanaanza wakiwa na umri gani?
Swala la genetic, kwa maana kwa sisi jamii yetu ya Tanzania, si kwamba ni jamii za makabila yote watu wanafanana maumbile. Kuna baadhi ya jamii nyingine akisimama mtoto wa miaka 12 na mwingine pia wa jamii nyingine mtoto wa miaka 12, unaona ni watu wawili tofauti, kwa maana ya morphology zetu za maumbile ilivyo. Mfano mdogo tu, uwezo ukamchukua Mtanzania labda mwenye asili ya Kisomali au mwenye asili ya Kihindi au ya Kiarabu mwenye miaka 12 ukamlinganisha na kijana wa Kisandawe au wa Kiburunge mwenye miaka ile ile.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naitwa Sharifa Yusuf Nabalang'anya, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Na mimi nisichukue muda mrefu, niende moja kwa moja kuunga mkono pendekezo la mahakama kuwa sheria ya ndoa ibadilike sasa, badala ya miaka 15 iende miaka 18 kwa sababu zifuatazo. Chini ya miaka 18 mtoto haruhusiwi hata kumchagua diwani wa kata yake. Lakini chini ya miaka 18 mtoto haruhusiwi kufanya kazi, yani bado ni mtoto. Sasa tunapozungumzia ndoa, kwa mujibu wa mjadala nilivyouona, inaonekana kama ni tendo lile la mahusiano ya kimwili.
Mtoto kuolewa yani au kuoa akiwa na umri wa miaka 15 bado yani anakuwa bado hajawa na uelewa, yani hana ile elimu, yani hajapevuka kiakili. Lakini akiwa mfano ana miaka 18 hapa, at least anaweza kuhimili, kwa sababu lile tushasema tayari ni tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu anatakiwa maumbile yake yahimili. Unakuta mtoto kama huyu miaka 15 hawezi kuhimili kile kitendo.
Kwa mtu kama mzazi utakapopitisha kwa mfano sheria ambayo inaruhusu miaka 15, lakini huyo huyo binti ambaye ameolewa bado hana haki ya kupiga kura, sijui utajisikiaje? Kwa sababu atakuwa yani bado kuna majukumu lazima yatakuwa yanamkwepa. Kwa hiyo Ninadhani na ninashauri na napendekeza kwamba umri unaofaa bado ni miaka 18 kwa upande wangu mimi kama mama, mimi kama mwanamke.
Sasa kwa mapendekezo haya ambayo yanakuja, mimi nakubaliana nayo kabisa ya kwamba ni wakati sasa lazima kuiangalia sheria yetu ili tuendelee kumlinda mtoto wa kike, lakini vile vile tusilete migongano ya tafsiri za kisheria tulizonazo hapa nchini. Mwaka 2009 tulitunga sheria ya mtoto, sheria namba 21 ya mwaka 2009, ambayo kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kimemtafsiri kama mtoto ni yule mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Ndio tafsiri ya sheria ya watoto ya mwaka 2009. Halikadhalika katika sheria hiyo hiyo imetoa haki nyingi sana za kumhusu mtoto. Na kwa sababu tumeambiwa hapa ni mtoto ni chini ya umri wa miaka 18. Sasa hii ukija kwenye Law of Marriage Act ilivyokuwa ikitoa yale mazingira ya umri ule, ilikuwa ni mikinzano mikubwa sana.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa bado elimu inahitajika zaidi kwanza kwa wazazi, lakini pia mambo haya yanatakiwa kuanzia katika ngazi ya familia, kwamba baba, mama, yani wazazi kwa ujumla wazungumze pia na mabinti zao, kwa watoto wa kike, watoto wa kiume, ili iwe njia bora ya wao kwamba hata wakikua basi kuna michezo ambayo wanapaswa kuiacha ili umri ule ambao ukifika itawasaidia wao kufanya mambo yote hayo. Mimi nafikiri ni hayo, lakini kwa sheria hii ya miaka 15 14 bado inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata sisi wenyewe tumekuwa, yani umefikisha umri fulani, bado kuna mambo mengine huwezi kuyafanya kabisa.
Kwa upande wangu mimi naona chini ya umri wa miaka 18 anakuwa ni mtoto mdogo sana. Cha kwanza hana uhuru wa kujieleza. Pili, tunakuwa tunamnyima uhuru wa kupata elimu chini ya miaka 18. Na sheria hii mimi ningependa mtoto umri wa kuolewa ni miaka 18 na kuendelea. Na irekebishwe upande wa elimu. Labda mtoto kwa sababu anamaliza mdogo, kuna mwingine anakuwa amekosa mwelekeo, wazazi wanakosa ada, ndio maana anaamua kuolewa akiwa labda na miaka 16, 17. Lakini mimi kwangu mimi bado naona mdogo. Sheria ya elimu ibadilishwe.
Naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwanza kuitika wito tuliowaomba kuja kutoa maoni yenu, lakini pia kwa maoni mazuri sana ambayo tumeyapokea, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakwenda kuyafanyia kazi na kuchambua ili baadaye tuweze kutoa ushauri ambao utaendana na hali halisi, lakini pia na ile commitment ambazo tumezitoa kama taifa katika mikataba mbalimbali bila kuathiri imani za dini na kuvuruga taratibu zetu za kimila.